Wakati ulimwengu ukigubikwa na migogoro ya kidini na kijamii, mji wa kale wa Mombasa unazidi kusimama kama mnara wa matumaini. Mwaka huu majira yamekutana na kimya na ya kipekee ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiendana sambamba na kipindi cha Kwaresma kwa waumini wa kanisa Katoliki. Lakini badala ya kila mmoja kujifungia katika ibada yake, wakazi wa Mombasa wameamua kuvunja kuta za madhehebu na kuungana kwenye meza ya pamoja.
Katikati ya joto la mji wa Mombasa na harufu nzuri ya viungo vya mji mkongwe, kuna kitu kikubwa zaidi kinachotokota. Hapa katika eneo la Mapembeni, barabara imebadilika na kuwa ukumbi wa karamu. Si karamu ya harusi, bali ni iftari ya pamoja iliyowavutia mamia wakazi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kutoka Mombasa.
Kwa kweli ni jambo la furaha sana, na nina imani kubwa kuwa kando na hii Ramadhani basi tutazidi kushikana sisi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwe ni kitu kimoja, tuwe na unity, tuwe na upendo maisha yetu yote.
It's so important that we get to learn about other cultures and learn about people who are different from us. And at the end of the day, we learn that we're all a lot more similar than we think.
Hapa kanzu na vilemba vinakaa bega kwa bega na msalaba. Wakati jua likitua, hakuna anayeuliza mwenzake anaswali msikiti gani au kanisa lipi.
Kwa hivyo leo tukiwa hapa kwa mwaliko huu katika kipindi hiki cha Ramadhan na kwa ajili ya futari ya jioni ya leo, tunashukuru kwamba ndugu zetu wameweza kunyosha mkono na kutuambia ni njoni tuketi pamoja. Na wakati tunapoketi kwa pamoja ni njia mojawapo pia ya kuonyesha ya kwamba watu wanapokutana kwenye meza na kuwa na mazungumzo pamoja, basi amani hupatikana.
Hali hii ya mshikamano si ngeni kwa mji huu wa Mombasa, lakini mwaka huu ina uzito wa kipekee. Tukio hili la Mapembeni limewaleta pamoja viongozi wa jamii, vijana na hata watalii kutoka mataifa ya nje ambao wamepigwa na butwaa kuona utulivu wa aina hii.
Imewafurahisha sana, na hata wakirudi watarudi na kumbukumbu muhimu na za very lasting. Kwa mazungumzo kidogo nao, wengi wamesema ni jambo ambalo hawatasahau, hawajawahi ku witness gathering ama a show of unity kama ilivyodhihirika hapa wakati wa kubreakfast.
Mshikamano wa kidini mjini Mombasa umeratibiwa katika vinasaba vya wakazi wake. Ni urithi unaorithishwa kizazi kimoja hadi kingine. Kwa mtoto wa Mombasa, tofauti za kidini ni rangi tu. Sikukuu za Idi na Krismasi zote ni milango ya furaha kwa pamoja.
CPK nina furaha sana kama kiongozi wa dini kuona kwamba tuko pamoja na wenzetu ambao si Waislamu, na naomba na wao pia tushikane pamoja, hili jambo tuliendeze ili pwani iwe na amani, ili wakati wa kampeni na wakati wa kura kuwe hakuna fujo la aina yote wakati huo. Tuomba Mola hususan kwa wakati huo ambao ndio wa kumwomba Bwana Mola siku 10 za mwisho. Tumuomba mwanzo atutakabalie somo zetu, ibada zetu na amani kwenye pwani yetu Mombasa na nchi kwa jumla.
Wakati futari hii ikimalizika na watu kurejea majumbani mwao, ujumbe unasalia wazi. Mombasa si mji wa biashara na utalii pekee, bali ni darasa la dunia kuhusu namna binadamu wanavyoweza kuishi kwa upendo licha ya tofauti zao.
Na Kenya.